Kiora atakuwa anatujuza mengi zaidi pamoja na wengine waliokita kambi katika mji huo wa Addis Ababa kutoka kufanyika uchaguzi huo wa AUC. Mbali na hayo ni kwamba maafisa kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC wamewakamata maafisa watatu wa polisi wa trafiki wanaohudumu katika mzunguko wa Globe Cinema jijini Nairobi kwa kupokea hongo kutoka kwa waendeshaji magari.
Kulingana na EACC, maafisa hao kwa majina Oscar Serem Biwott, Simon Kiplagat na Edwin Benedict walifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi 48,000 katika kipindi cha saa 2 pekee kutoka kwa madereva wa magari ya uchukuzi wa umma na waendeshaji pikipiki.
Msako huo uliofanywa na makachero wa tume hiyo uliwezesha kunaswa kwa fedha hizo na maafisa hao kutoka kituo cha polisi cha Central kukamatwa na kupelekwa katika makao makuu ya EACC ambako waliandikisha taarifa.
Ni mzunguko wa Globe Cinema jijini Nairobi. Waendeshaji magari wote wakiwa kwenye pilka pilka zao wakati wa mkimbio wa asubuhi. Na huku uchukuzi ukiendelea vyema katika eneo la katikati ya jiji, maafisa wa trafiki wanaonekana mara kwa mara wakisimamisha magari, kuyakagua na kisha kuwapungua mkono madereva wa magari hayo. Pengine leo ikiwa ndiyo siku ya 40 ya maafisa hawa, wanadaiwa kuacha wajibu wao wa kulinda umma na kutekeleza unyanyasaji kwa kuwaitisha hongo waendeshaji magari, biashara ambayo yanaonekana wanaifahamu fika. Kwa mfano, afisa huyu baada ya kusimamisha gari hili la uchukuzi wa umma, unaweza kudhani anakagua hali ya gari hili, lakini ole ghafla nia yake kamili inajitokeza. Kulingana na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi, hili limekuwa jambo la kawaida katika mzunguko huu ambako maafisa hao wamekuwa wakiwanyanyasa wananchi kupitia mbinu hii ya uhalifu. Msako huu uliofanywa na makachero wa EACC ukiwezesha kunaswa kwa maafisa watatu wa kituo cha polisi cha Central waliofanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi 48,000. Watatu hao ambao ni pamoja na Oscar Serem Biwott, Simon Kiplagat na Edwin Benedict walikamatwa na kupelekwa katika jumba la Integrity Center ambako waliandikisha taarifa na fedha hizo kutwaliwa kama mapato yanayotokana na ufisadi.
Chukua hiyo pesa now. Recover the money. Get the money. Get the money. Get the money. Chukua, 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 chukua.
Anajiri siku chache tu baada ya tume hiyo inayoongozwa na Abdi Mohamud kufichua kwamba kiwango wastani cha hongo inayokusanywa na maafisa wa polisi kimeongezeka kwa asilimia 84.
If the IG says no more corruption in the police force, it will end today.
We don't want always to be number one, leading in terms of corruption.
Ripoti ya tume hiyo ya maadili na kukabiliana na ufisadi iliashiria kwamba afisa wa polisi wa kawaida hupokea hongo ya hadi shilingi zaidi ya 11,000, wenzao wa trafiki wakiitisha hongo ya hadi shilingi zaidi ya 7,000. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.